Katika mahusiano ambayo yamekuwa na changamoto kubwa basi ni mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu, licha ya kuwa na changamoto zote hizo, ni mahusiano ambayo yamekuwa yakiendelea na kudumu siku hadi siku, tofauti na matarajio ya watu wengi kwamba kuna siku labda anaweza akashuhudia ama anaweza akaona hawa watu wakipigana chini na nini na nini. Hapana bwana, hilo jambo halijatokea bado, na huenda tunaweza tukawa na safari ya kulisubiri zaidi, tofauti na vile ambavyo tulitarajia. Katika vitu ambavyo binafsi na heshimu na navifahamu kabisa kwamba tunatakiwa kuviheshimu, basi ni mahusiano ya mtu. Vivyo hivyo wao wenyewe wanatumia nafasi hiyo kutuaminisha kwamba tunatakiwa kuwaheshimu na kupita kawaida. Moja kati ya naweza nikasema ni kituko sijui, ama naweza kusema ni kitu cha furaha of course ni, lakini pia inaweza ikawa ni ujumbe ulikuwa unatumwa. Ni baada ya Zuchu kutamka wazi kabisa na kuomba msaada, asaidiwe na baadhi ya watu kumsisitiza bwana Diamond Platnumz amuoe. Unajua unaweza ukacheka, lakini nitakuelezea ilikuwaje na ni kwa nini ilifikia hatua mwanadada Zuchu alifanya hivyo. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao saizi sio kiki tena, yani it's not a drama anymore. Ni real, watu wapo kwenye mahusiano, na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikisisitizwa sana na watu kwamba Zuchu apate mtoto kwa Diamond Platnumz, wengine wanasema usije ukajaribu kufanya hivyo. Ikiwezekana tu labda cha msingi unachotakiwa kukifanya wewe ni kuolewa kwanza, ndipo ukubali kumzalia Diamond Platnumz, kwa sababu wanaume hawatabiliki. Ni issue ambazo watu wengi wamekuwa wakizizungumza. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, naye anamuuliza Zuchu, je, utanizalia mtoto? Nataka unizalie mtoto na stuff kama hizo. Kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana na kuibua masuala ama naweza kusema mawazo tofauti ama imani tofauti ni baada ya Zuchu kuwaambia ama kuwaomba mashabiki wake wamsaidie kumweleza Diamond Platnumz kwamba amuoe sasa Zuchu, imetosha, kwa sababu atakuwa ni kama anamtumia na kumchezea. Wakati Diamond Platnumz mwenyewe akiwaambia mashabiki zake hao hao na kuwauliza kwamba je, mwanadada Zuchu yeye atakubali kumzalia bwana Diamond Platnumz? Hebu sikia kwanza hili uone ilivyokuwa, then tutakuja kuzungumza zaidi, kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa jukwani kule Pangani kwa Mheshimiwa Juma Aweso, na katika siku ambayo of course watu wengi walipata exclusive kutoka kwa Zuchu ni hii akiwa jukwani. Tunafahamu Zuchu akiwa jukwani na Diamond Platnumz bana, mambo mengi huwa yanajitokeza na vitu vingi vinafanyika, na hiki ndicho kilichofanyika. Msikilize Zuchu na msikilize Diamond Platnumz hapa wakizungumza.
Mimi unanitaka pia,
Mhm. Mhm.
Zuchu unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na utanizalia
Mhm. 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 Oh, unanipenda mimi, unanitaka pia, unanioa lini au unanitumia?
sana, penda mimi kesho.
Nyie nao mnatakiwa mseme muoe, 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 muoe.
Yes, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kigusa hisia za watu wengi sana, na nadhani sasa umekishuhudia kwa macho yako kabisa na kwa masikio yako by the way. Ilikuwa ni issue fupi sana, na Zuchu alitoa pesa kwa mashabiki ambao wameshangilia muoe muoe muoe. Kuna mambo mawili hapa ambayo yamezungumzwa, kama si matatu. Zuchu amehoji swali ambalo ni very logical kabisa kwamba je, unanipenda kweli? Chibu Dangote kama unavyomfahamu, Kakili ndio anampenda. Atamuoa lini? Ni swali ambalo limefuata, au unanitumia? Moja kati ya swali ambalo ni gumu kwa mtoto wa kiume yeyote akiulizwa, si swali rahisi sana, lakini ni rahisi kama unakuwa tayari well organized, umejipanga na unajua ni kitu gani unakifanya, linakuwa ni rahisi sana. Lakini kama hujajipanga bana, ni swali ambalo unaweza ukahisi la, huyu dada ananichulia nini? So amemuuliza hapo, utanioa lini? Chibu akasema kesho, jambo ambalo tunajua kesho haiwezekani, just a drama. Lakini anamuuliza au unanitumia?
Hapa ndipo ambapo watu wengi wamepashikilia sana, na ukiangalia hiki kipande kikienea katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakizungumza wanasema ya bora unalijua kwamba mwamba anakutumia, which is sidhani kama ni sahihi sana, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi anayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu wao ndio ambao wapo katika mahusiano na wanajua kitu gani wanachokifanya ama ni nini ambacho kitatokea kati yao, kwa sababu mwisho wa siku tutazungumza, tutaongea, tutazunguka, lakini itabaki kuwa Diamond Platnumz ndiye atakayefanya maamuzi ya kumuoa Zuchu, si mashabiki wala si mtu yoyote. Lakini Diamond yeye mwenyewe aliuliza kwa Zuchu kwamba je, unanipenda? Zuchu kama kawaida hana pingamizi, atakubali ndio nakupenda. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ambacho amekiomba Diamond Platnumz, je, sawa najua unanipenda, utanizalia? You know what I'm saying? So naye bado anadai mtoto. Ikumbukwe Diamond Platnumz ana watoto na wanawake watatu tofauti. Ana watoto wawili kwa Zari the Boss Lady, ambako tuna malkia wake Tiffah ambaye ni mtoto wake wa kwanza. Lakini pia kuna mtoto wake wa pili ambaye amezaa na Zari pia ambaye ni wa kiume. Kwa Zari kuna mtoto wa kiume na wa kike. Kuna Tiffah, tuna Prince Nillan. Lakini kwa Hamisa Mobetto ana mtoto mmoja ambaye ni Dylan, ambaye pia kuna kidogo shida ambazo zinaendelea, ila Diamond Platnumz anasema hapendi kumhusisha mtoto na shida za kwao wao, which is real good, na ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwa sababu kama walikoseana ama walipishana yeye na Hamisa Mobetto, haina mahusiano yoyote na mtoto, yeye haimuhusu kabisa. Wao ndio wanatakiwa wamalize tofauti zao kama wazazi. Lakini si hivyo tu, ana mtoto pia na Tanasha Donna, yule Naseeb Junior ambaye ni kutoka Kenya pale. So kwa kama atapata mtoto tena na Zuchu, Mwenyezi Mungu akijalia, ina maana atakuwa anakamilisha ile namba 5 ya watoto wake, kwa sababu mpaka sasa ana hao watoto wanne ambao tunawafahamu sisi kama mashabiki, lakini pia wadau wa muziki nchini Tanzania. So anataka mtoto mwingine kutoka kwa Zuchu, lakini Zuchu anadimandi ndoa vile vile, ambayo Diamond Platnumz anasema muda na wasaa wowote ule basi atampatia ama atamgrant kile ambacho anakihitaji, kwa sababu shida yake ni ndoa ama anatamani basi aweze kuwa miongoni mwa mabinti wa kike wasanii ambao wana ndoa zao, na yeye Diamond Platnumz awe miongoni mwa vijana wachache wa kiume ambao wana ndoa zao, basi hicho kitu kitatimia muda na wasaa wowote ule. Ni jambo ambalo kiukweli sina hakika kama ni kuna mtu yeyote ambaye alilitarajia. Of course huenda tukatangaziwa Diamond Platnumz anaoa siku yoyote ile, alafu ukawa unashangaa, lakini people they are real bana, watu wanamaanisha. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, lakini pia nikukumbushe tunasubiri kuona maajabu ya Diamond Platnumz kwenye jukwaa ya siku mbili tarehe 26 na 27 ndani ya viwanja vya Posta Dar es Salaam. Unatarajia burudani ya namna gani? Kwa sababu ni muda mrefu hajafanya performance jijini Dar es Salaam, lakini pia nchini Tanzania. Basi tusubiri performance ya namna hiyo ambayo ni One Man Army. Hii ni Hatua TV with you everywhere.